Nakaribia kufika hapo au nirudi nyumbani tena?
Dada, mambo?
Hapo.
Kwema?
Eh, kwa sijui.
Samani, nilikuwa nakuomba uniazime simu yako kidogo niweze kuwasiliana, maana simu yangu imezima afu haina salio.
Eh, bila samani. Hai, hapa chukua.
Ah, asante. Sasa dada, nilikuwa nakuomba nikaongelee kidogo hapo hivi pembeni, maana ni mambo ya siri.
Wewe kaka ni mwizi ni nani? Mimi nikupe simu yangu, sikujui hunijui, uende kaongelee huko. Ukiondoka nayo.
Samani dada, samani. Maana yalikuwa ni mambo ya siri, lakini ngoja niongelee hapa.
Eh.
Mbona acheki?
Mamake wauni wote wako ndani ya nyumba, inakuwaje?
Eh, halo. Vipi mwanangu, mbona unazingua mwanangu? Mimi nimekwambia hivi ni cheki kwenye namba yangu, hujanicheki. Yaani mpaka nikupigie mimi tena. Kwa vipi wewe mshangazi mwanangu, ushaeleweka? Oh, acha masiara. Uko naye guest mpaka sasa hivi?
Yesu!
Ah, mwanangu nakuja. Lakini sasa hakikisha mwanangu huo mshangazi unatoa hela ya kutosha.
Mbona ongei?
Sio tena uwe kama ule mshangazi eti 30,000. Mwanangu tutazibuana ngumi penyewe. Eh, mwanangu hakikisha hiyo hela ya kutosha. Hapo penyewe fresh. Alafu sasa hakikisha huo mshangazi hausumbui. Sio tena uwe kama mshangazi wa siku ile eti unaniambia fanya haraka haraka eti nimeacha maharage jikoni. Ah, mimi hivyo sitaki kwa kweli. Mimi nataka yani nikienda pale najilizisha mimi afu namlizisha na yeye. Yaani naanza kwanza kulizika mimi alafu na yeye ndo namlizisha. Maana hiyo si ndo kazi yangu. Eh, wewe usiwaze mwanangu, hii namba nimeazima kwa mdada fulani hapa, usipigie. Poa poa. Sasa dada yangu, asante sana. Mimi ngoja niende kazini.
Kaka, samahani kidogo. Hivi kakaangu, yani samani lakini. Yaani mbona umri uliokopo na wewe na vitendo unavyofanya mbona havifanani?
Yaani kivipi yani?
Yaani kivi unasema kabisa namiliki mishangazi afu ndo kazi yangu. Yaani umri wako wewe bado ni kijana mdogo sana, unajaribia maisha yako.
Sawa. Kwa hiyo wewe unataka nifanyeje? Ndio maana nimekuuliza.
Mimi nachotaka sasa ufanye, utafute mdada mdogo mdogo mwenye umri size yako wewe, au hata mimi kama ndio tunaendana endana, sio mishangazi.
Ah, yaani kwa mfano kama wewe.
Eh.
Sasa usiwaze, fanya hivi. Si una simu hapo?
Eh.
Andika namba yangu afu jioni utaniandikia message, maana simu yangu imezima.
Sasa sio shida kukupa namba yangu, shida itaweza kunihudumia.
Sasa mimi nashindwaje jamani? Wewe umesema mimi na wewe nikiwa kwenye mahusiano na wewe maisha safi. Wewe andika namba yangu hapo hapo baadaye utanicheki.
Wewe mimi mwenzako nahitaji kwenda saloni kwa wiki. Nataka kula vizuri, nataka kuvaa vizuri. Nataka kula Man City kila Jumapili.
Sasa wewe ukiwa unaangalia kwa akili yako na maisha yangu, hivyo vitu unavyovitaka vinaendana? Mimi siwezi hivyo vitu.
Ndio maana nimekwambia tafuta kazi, afu kazi hiyo ukipata ndio utapata mwanamke ambaye aendana na wewe. Achana na mishangazi.
Sasa jamani, si nimekwambia nina kazi kabisa na ndo naenda kazini au?
Sio kazi ya mishangazi inakuharibia wewe.
Wewe umenishauri. Basi na mimi ngoja nikushauri dada yangu, tafuta sana pesa ili siku kisha zeeka uje na utembee na watoto wadogo kama sisi.
Eh. Ah.
Mimi nakushauri, ushauri wa bure huo.